Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Najua na tunafahamu kabisa kwamba Hatua TV ni sehemu yako sahihi na murwa kabisa kupata taarifa hizo. Wengi macho na masikio ya weekend hii yalikuwa jijini Mwanza ambako show kali, show moja kubwa kabisa ya kimataifa ilifanyika, ikiwa ni ile tour ama ni uzinduzi kwa Tanzania, ni uzinduzi wa Only One King Tour ambayo kwa mara ya kwanza kabisa imepigwa na kusikiwa ndani ya Mwanza. So show ilikuwa kubwa, performance ya maana na surprise za kutosha. Alikiba aliahidi kuimba baadhi ya nyimbo ambazo hajawahi kuziimba sehemu yoyote na hazikuwekwa kwenye album ya Only One King, lakini aliperform Mwanza. Sasa kikubwa kilicho wagusa wengi ni vilio na wengi waliposhindwa kujizuia kabisa katika ngoma ama wimbo mpya, I mean wimbo uliopo kwenye albamu unaoitwa Utu. Huwezi amini, huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimemfanya Alikiba asiondoke Mwanza. Kwanza kabisa tusiongee sana, kabla tujazungumzia kuhusu huu wimbo na ilikuwaje, hebu kwanza sikiliza kilichofanyika Mwanza, then utanielewa nini nakimaanisha. Hebu ngoja nikusikilizishe kwa kile kilichoendelea huko Mwanza, then utaelewa nini namaanisha.
With you so sweet, nakupenda sana you know that. Nakupenda sana you know that. Na hakuna kitu kwenye dunia. Na ndio maana tafadhali zuia. Nachukua maelfu kwa mamia. Ila wewe pekee nimekuchagua. Na umebarikiwa. Umebarikiwa. Licha ya upole wako. Umebarikiwa. Bwana, hii ngoma haina bounce. Ali Masela mnaipenda? Kweli au mnanitania? Hii ngoma sio ya wadada.
Sasa kama ulikuwa hujui kuhusu huu wimbo bwana, hiyo ni sauti ya Ali Saleh Kiba akiondoka na kijiji chake. Yaani ilifikia hatua kila kitu kimezimwa, watu ndo wakawa wanaimba. Of course ni furaha kubwa sana kuona unashiriki ama unaimba na mashabiki zako wimbo huu wa Utu ambao unapatikana kwenye hiyo hiyo album ya Only One King yake Mfalme Official Ali Saleh Kiba. Sasa ngoja nikujuze kitu kimoja hivi kwamba tangu siku ya kwanza tu album hiyo inavyotoka, miongoni mwa nyimbo ambazo zilipendwa, of course ni nyimbo nyingi zilisikilizwa na watu walizipokea vizuri sana, ila miongoni mwa nyimbo ambazo pia zilipokelewa vizuri zaidi kwenye hiyo album ni ngoma moja ya Utu. Of course ni miongoni mwa nyimbo ambayo kila mtu aliye kwenye mahusiano anayoyafurahia lazima aifurahie kabisa. Sasa siku zikaendelea, mara baada ya siku 7 tu baada ya album kuachiwa, wimbo huu uliingia kwenye top chart ya Boomplay Tanzania, ambapo inajulikana kama ni top 100 Tanzania, na ikawa nafasi ya kwanza kwa chati kwa wiki zaidi ya 9 kwenye hiyo platform ya Boomplay. Na ikumbukwe kwamba hapo tayari ilikuwa imeshaachiwa video ya Oya Oya, lakini bado Utu ndo ngoma ambayo ilikuwa inasikilizwa zaidi Boomplay. Haikuishia hapo, watu wakasema oh, ngoja wimbo utapendwaje hivi, unapendwa na watu wa mitandaoni tu. Lakini jana kwenye ardhi ya Mwanza kitu kilichofanyika ndo hicho kilichojulikana kwamba wimbo huu kumbe bado unasikilizwa hata chochoroni Mwanza, watu wameimba na Alikiba, na unaambiwa mpaka mfalme mwenyewe alishangaa. Kwanza hakuamini kilichokuwa kinaendelea, watu walivyokuwa wanaimba naye neno baada ya neno, ikafikia hatua yeye akawa anawaanzishia tu, alafu raia wanamalizia. Lakini pia huu wimbo bado uko Boomplay. Kama unapenda kutenda kitu kizuri zaidi ni kwamba mpaka saizi wimbo una streams zaidi ya milioni 3,700,000 ukipita huko Boomplay. Ni bonge moja la ngoma ambalo wapenzi wengi waliopo kwenye mahusiano wanalifurahia. Ukipita katika ukurasa wa Yogo pia yeye ameandika, amesema ni Mungu tu jamani, hakuna kitu chochote kilichofanyika, maana ukiangalia yeye ndiye producer wa hii ngoma na yeye jana alikuwepo Mwanza. Hebu sikiliza tena hapa ndo utajua ni nini.
Nini ninachokimaanisha ama ninachokizungumzia ninapozungumzia vibe la watu, utakuwa unaelewa nini ninachokimaanisha.
Nimekuchagua na umebarikiwa, umebarikiwa licha ya pole na sura, umebarikiwa. Bwana, hii ngoma haina bouncer. Hadi mazao umeipenda. Ni kweli au mnanitania? Hii ngoma sio ya wadada lakini.
Yeah, so ukigundua kwa kitu ambacho kimefanyika, Yogo mwenyewe aliandika kwamba ni Mungu tu asante 2021, na kumekuwa na comments nyingi sana. Ni jambo si la kawaida of course, mpaka Alikiba mwenyewe akashangaa kabisa. Kwenye baadhi ya watu comment nasema hakuna ukuti wa mnazi wala nini, all one king on top, na watu wengi sana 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 wakawa wanafurahia hiyo ngoma ambayo ilikuwa imepigwa live kabisa. Kuna swala ambalo ye mwenyewe Alikiba aliuliza, inafurahisha kidogo kwamba jamani, hii ngoma kweli haina bouncer? Kiuhalisia ni mtu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anafurahia mahusiano ya kimapenzi lazima afurahishwe. Ye mwenyewe Alikiba amesema asante sana Mwanza, lakini bado sijamalizana na ninyi Mwanza kabisa, mpaka pale nitakaposema basi. So Ali Saleh Kiba ametangaza dhahiri kwamba bado hajamalizana na Mwanza. Ni nini kinachokuja Mwanza tena mara baada ya show kubwa zaidi iliyofanyika hapo? Ni tegea sikio ama endelea kuwa jirani zaidi na Hatua TV. Nikukumbushe kwamba wasanii wote ambao walikuwa assigned kufanya performance Mwanza wameondoka, lakini kuna msanii mmoja ambaye amebaki na Kings Music. Swali ni je, na yeye tayari ameshakuwa ni timu ya Kings Music au ni nini kinaendelea? Kaa sambamba, muda si mrefu nitakuletea uchambuzi na ukweli juu ya jambo hilo na kwa nini Alikiba ameamua kubaki Mwanza. Kuna nguvu gani ya wadau wa Mwanza mpaka kumbakisha Alikiba Rock City Mwanza? Kuna shughuli gani ya ziada? Kaa sambamba nami, na jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification ili usipitwe na kila jambo ambalo tutakusogezea jirani hapa kama Hatua TV. Jambo la msingi sana ni kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe, maana tunakuletea uhondo na habari moto moto muda si mrefu. Ni nani ambaye amebaki na Kings Music? Kuna ukweli gani juu ya msanii huyo na Kings Music? Ungana nami sambamba katika hii video itakayofuata, then usisahau kusubscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.